Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yangu Dalali Mjinga, sasa hivi niko maeneo ya Dunga. Nimekuja kuchukua shamba moja, ni kubwa sana, shamba lenye heka 10 mpaka 11. Nimekuja kulichukua, ambalo heka hili ndani yake mna mabanda ya kuku yasiyopungua 9. Ni eneo kubwa sana, yaani ni eneo, nikikwambia eneo kubwa sana namaanisha eneo kubwa sana, bali ya mabanda ya kuku yasiyopungua 9. Pia vile vile mna nyumba humu ndani, yaani hii inachukua upande mmoja, upande wenye mabanda ya kuku, na hii mivinje nadhani unaiona hii ni mipaka hii. Ili eneo kusema kweli ni kubwa, heka 10 ni nyingi, ipo katika hili eneo. Na humu sehemu mna mbwa humu, lakini na mimi hapa nilokuja nacheza kwa step kifupi, lakini ni eneo kubwa. Na haya unaona nimeacha haya ni mabanda ya kuku na pia kwa mbali, kwa sababu kule kama kuna mbwa hapa, kuna pia kuna senyenge hapa, alikuwa anafuga kanga mwenyewe, mwenye kuuza ile eneo alikuwa anafuga fuga kanga, wadudu wake wadudu. Kwa hiyo hili eneo kusema kweli ni kubwa. Yale unayoona yale ni mabanda ya kuku ambayo yamezungurushwa. Ukizunguka huku huku kuna nyumba moja ambayo alikuwa mwenyewe kishaijenga. Hili eneo kusema kweli ni kubwa sana, sitolizunguka lote, ila napenda kukuonesha tu kwamba yale ni yale mabanda ambayo nimekwambia. Na huku kama ni nyumba ilikuwa imejengwa, lakini sasa hivi kidogo ni ya zamani, iko hivi hii, kwamba bado ni katika hili eneo, na ni eneo ambalo nimekwambia ni kubwa sana. Nadhani umeona mazingira ya eneo, lakini mabanda ya kuku bado yako fresh. Nimekuja mpaka hapa kwenye kisima ambapo sema kiongozi, ambapo kisima kipo, tengi la maji lipo kule. Kuna maeneo ambayo yana mwenyewe alikuwa anafuga ng'ombe. Yaani mazingira ya ile eneo ni mipaka hiyo mivinje unaona pembeni, ambayo sitaweza hata siku moja kuliranda lote ile eneo. Lakini katika eneo hili mna miembe, mna michungwa, mna matunda mengi sana katika ile eneo la Dunga. Kusema kweli ni ile piece of cake ni hii hapa. Nimekuja nafika mpaka hapa kwenye tenki, ambapo ukienda kule mipaka ile miembe ile kule unaiona ile bado imo ndani ya ile eneo. Subiri nifike mpaka ndani ya sio mchezo. Sio mchezo, Dalali Mjinga leo katembea. Yaani huku mpaka mwisho unaona kwenye nyumba ile ndio mipaka ile. Ile nyumba anaitwa bosi mmoja rafiki yangu anaitwa Hamisi. Eneo kusema kweli view yake sio mchezo. Jamaa alikuwa ni bosi, ametia umeme. Amevuta umeme kutoka mbali mno. Kajipanga. Na kusema la kweli huku ni Dunga, ambako huku upande unaona kuna nyumba, ile nyumba ambayo unaona iko mbali ile kidogo. Kule ndo kwetu sisi Dalali Mjinga, ambapo ile nyumba unaona rangi nyekundu, ile bati rangi nyekundu ndo kwetu sisi. Yaani na mimi nilinunua kama hivi, lakini changu mimi cha mtoto tu, kwamba yasi pakuzikiana, tunaita pakuzikiana. Lakini kusema kweli eneo ni kubwa, sitolisha kuliranda na nalitoka, sababu hiyo nyumba yetu naona ishakuwa iko mbali. Hiyo bati nyeupe unaona kama bati nyeupe, hiyo ni mipaka yetu sisi ambayo ni mipaka na hili shamba hili. Na mazingira ya shamba, kifupi shamba ni jeupe. Nadhani unaliona ile shamba jinsi lilivyo. Nikitoka kule ukaenda kwenye mabanda ni mbali sana kule. Yani view yake ukichukua yani kasheshe. Ni eneo kubwa kusema ukweli. Mabanda ya kuku, nyumba ipo ndani yake. Eneo bado kuna kitu tunaita vaisha bado. Na mwenyewe eneo hili anataka 180 milioni za Kitanzania. Kusema ukweli ni rahisi sana, ningekuwa ninazo mimi ningeongezea. Lakini mimi mzee baba sina. Kwa vile nimesema niwape wenzangu hii neema ambayo imejitokeza. Kama kawaida yetu sisi madalali, mfumo wetu unakuwa sio wa kichoyo wala sio wa roho mbaya.
Wacha sisi tukipata kidogo na wenzetu tunawapa. Usije ukasema na kudhani kwamba madalali wanapata nyingi sana. No, hamna. Madalali tunakuwa kazi yetu kutafutia watu ile basic, alimradi mwisho wa siku uje ukumbukwe alinileta fulani. Hiyo ndo sifa moja ya madalali. Nazidi ukiwa dalali mjinga kama mimi hapa, unakuwa hupendi mambo ya hushi hushi hapa. Dalali mjinga ni dalali wa hakika. Ujinga wake ni kwamba hapendi sana pesa, kitu ambacho watu wengi sana wanakitafuta. Haya, hapa ndo unakuwa huu ni mpaka kwa upande huu mpaka kule mbali, yani huu kama ni mpaka. Kijipande hichi huku ukiona watu kule wanalima lima huku ni kwetu sisi dalali mjinga. Na hapa ndo nyumbani. Ukisikia dalali mjinga kadondoka sasa hivi, manake embe zetu hizi hapa za kwetu hizi zetu, alafu za kwetu. Asanteni sana. Yaani ni eneo kubwa sana. Ile eneo lina eka 10. Hii njia ni mpaka, kwa sababu mpaka wetu sisi umshokishoki umo katika hili shamba ambao ni unakuwa ni mpaka na nyumbani kwetu sisi. Kwetu sisi mvinje wetu mdogo huwa hapa. Yaani ni mipaka, sisi hatuwezi kudhulumu wala kudhulumu. Ile eneo ni kule au kwa dalali mjinga alipiga yale mabanda yale pale. Eneo liko Dunga lina heka 10. Eneo limetulia kabisa. Sema zamani mlikuwa mna michungwa mingi, lakini sasa michungwa inakuwa na sifa ya kukauka wenyewe kwa wenyewe kwa huku kwetu sisi. Kwa sasa hivi na ukipanda mishokishoki ndio umekula bata, na hicho ndio kilimo ambacho mimi najiimarisha nacho. Asanteni sana, msiache kusubscribe channel yangu, kulike na comment. Na wapenda nyote. Wenu Dalali Mjinga. Asanteni sana.